Article nyingine ambayo nimeona kwamba imenipa furaha sana ni kwenye Daily News hiyo hiyo ya tarehe 1 Februari, na ni mfano mzuri kuwa kwamba mtu ukiamua kuwa genuine na authentic, yani ukiwa na shauku na ukijiamini ni mkweli, eh? Na unajitambua unachotaka, hata ukifanya vipi njia lazima zitafunguka. Na article hiyo ambayo nimeiona ni inasema NALA MPESA partner to bring affordable worldwide payments. Ni article nzuri kwa sababu inaongelea ambao mtu namfahamu ni Benjamin Fernandes, kijana wetu. Aliamua kutoka muda mrefu sana kwamba hii problem ya watu diaspora ya Afrika ambao iko nchi za nje, jinsi gani inaleta hela huko Afrika, yani kitu ilimgusa sana na amepambana kweli. Kwa hiyo hiyo ni mfano mzuri kwamba shauku ukiwa nayo na ukienda kwenye hiyo safari yako ukaforge njia yako, ukawa na ujasiri na ukawa na focus, na ujiamini, hiyo njia lazima inafunguka. Na nakumbuka amepita mengi mpaka alipofika huko, lakini ni mfano mzuri mmoja ya kuwa na shauku kwenye unachofanya na ukiwa na imani kinawezekana. Kwa hiyo nikaona hiyo ni very good article ambayo inaonyesha authentic leadership na genuine passion ya kufanikisha kitu ambayo ni faida kwa wengi. Kwa hiyo hongera sana Benjamin kuwa kiongozi mzuri na kuleta mafanikio mengi kwenye industry yako.